Asante. Kwa jina naitwa Engineer Nyakato Lwamnana, ni mhandisi msimamizi wa mradi wa Kabwe. Mradi wa ujenzi wa gati Kabwe upo mkoa wa Rukwa wilayani Nkasi. Mradi huu unahusisha ujenzi wa gati wenye urefu wa zaidi ya mita 100. Gati hili litakuwa na uwezo wa kuhendo meli mbili kwa wakati mmoja yenye uwezo wa tani, yenye urefu wa tani 72. Gati hili gharama za mradi wa gati hili ni zaidi ya bilioni 7. Mradi huu ulianza tarehe 1 Aprili 2018, ni mradi wa miezi 24. Ujenzi wa gati Kabwe unahusisha ujenzi wa gati, ujenzi wa ghala la kuhifadhia mizigo, ujenzi wa eneo la kupumzikia abiria na barabara yenye urefu wa mita 650, ambao barabara hiyo urefu wa mita 100 ni barabara ya zege ambao ni sakafu ngumu yenye uwezo wa kuingiza magari makubwa ndani ya eneo la bandari. Kasi ya ujenzi wa mradi inaendelea vizuri, progress inaturidhisha kwa sababu kwa sasa mradi uko mbele ya 2%. Muda uliokwisha ni 83%, mradi wetu kwa sasa uko 85%. Kwa hiyo kasi ya mkandarasi inaturidhisha, ila ajitahidi zaidi kwa sababu muda tuliobakia nao ni mchache. Tunategemea kumaliza mradi huu tarehe 30 mwezi wa 3 2020. Nasimamia miradi yote ya ujenzi iliyopo Ziwa Tanganyika. Miradi yote ya ujenzi iliyopo Ziwa Tanganyika. Unavyosema hivyo it means Kigoma nakuja 27.
Mimi Engineer William Shila. Huu mradi ni mradi wa ujenzi kwa njia ya ufanisi na ujenzi, yani design and build, na ni mradi ambao upo ni kama katikati ya ziwa Tanganyika kwa urefu wa ziwa. Ni mradi ambao utagharimu kama bilioni 7.45 hela za Tanzania, na mradi huu ulianza rasmi Aprili mwaka jana na utaisha tarehe 1 Aprili mwakani. Ni mradi wa miaka miwili. Mpaka sasa hivi tumeshafika kama asilimia 86 na tunategemea kukamilisha mradi huu kwa wakati ulivyopangwa. Mradi huu unahusu hasa ni kujenga gati ambalo litakuwa na uwezo wa kutua meli kubwa na meli ndogo. Meli kubwa zitakuwa na kutua kwenye kina cha mita 6, meli ndogo kwenye kina cha mita 3. Ndio masharti ya mradi huu yaliyotolewa na bandari, makao makuu ya bandari. Katika ujenzi hasa hasa tunatumia mbinu inayoitwa makaison, yani Kiswahili niseme tu makaisoni kwa sababu ni kama matenki ya zege. Na haya tutaweka kwa umbali wa mita 103, 110, ndio itafika kwenye sehemu ya kina cha mita 6. Tulivyoanza mradi huu tulikuwa na changamoto kubwa kwa sababu hapa kulikuwa na mawe mengi. Kwa hiyo tulikuwa ilibidi kwanza tuvunje mawe, na hiyo ilituchukua muda mrefu kidogo. Lakini mawe hayo hayo vile vile yalisaidia katika kurahisisha ujenzi, kwa msingi kwamba hizi kaisoni tunazitengeneza zikiwa halo, alafu katikati tunajaza mawe na zege. Kwa hiyo nafikiri ndio hivyo. Kutakuwa na meli za wafanyabiashara wadogo, yani meli ndogo ambazo zenyewe zitakuwa zinapaki mkono wa kushoto wa hivi na meli kubwa zitapaki mbele. Kasi mwanzoni ilikuwa ngumu kidogo kama nilivyosema, kwa sababu ilibidi tuvunje mawe. Sasa na mawe yenyewe huwezi kuvunja kwa baruti, kwa msingi kwamba ipo karibu na maji alafu karibu na wananchi. Kwa hiyo na environmental assessment ilituambia kabisa tusitumie kuvunja kwa baruti. Kwa hiyo ilibidi tuajiri wananchi wa huku huku wavunje kwa kuchoma, yani kwa mikono. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa ambayo tulikabili, lakini haikutuweza kutuchelewesha. Changamoto nyingine kubwa ni kwa sababu ya hali ya hewa, kwa maana kwamba tupo ziwani. Kwa hiyo mawimbi yakiwa makubwa sana, Huwezi kujenga kwenye kawaida, huwezi, kwa sababu kila kitu kitakuwa kinachezeshwa. Kwa hiyo ni riski kubwa, alafu na kwa wafanyakazi vile vile inakuwa riski kwa sababu ya mawimbi makubwa. Hiyo ndio kwa changamoto kubwa, lakini tumezikabili kwa sababu mpaka sasa hivi bado tupo on time, yani tunaenda na muda. Muda umeenda 86 na sisi tupo almost 86, na wiki mbili zijazo nafikiri tutakuwa tumeshaingia 90. Kwa hiyo tunajitahidi. Kwa mfano sasa hivi sehemu kubwa ya approach road ambayo barabara ya kuja huku yote tushamaliza almost 100%. Na ilikuwa ni ya kawaida na zege, yote tumeshamaliza. Iliyobaki tu ni kupanga makaisoni ya mwisho tunaita jetty head, yani pale meli kubwa zitakavyokuwa zinapaki. Meli ndogo ambazo zitakuwa zinapaki tayari tumeshayaweka makaisoni. Kwa hiyo tunaendelea vizuri. Tuna karibu kila wiki tunapata wafanyabiashara kutoka Kongo wanaomba hapa kwa waje wapaone, kwa sababu wenyewe wanaona kabisa kutoka hapa Kabwe kwenda miji yao kama hivi mji hapa ambao upo opposite ni Moba. Moba ni masaa 6 tu, kama hali ya hewa ni nzuri ziwani, huyo utakuwa umeshafika Moba. Kwa hiyo wao wanategemea kabisa mazao yao makubwa ya ambao biashara yao kubwa ambao ni mahindi, mchele na kununua vitu vya dukani kama sabuni, mafuta, magodoro, maji, vyakula nini, vyote watategemea kununua huku Tanzania na watatumia bandari hii. Kwa hiyo bandari kwao ni itakuwa advantage hasa watu wa Moba, kwa sababu zamani walikuwa wanatumia Kasanga. Kasanga mpaka Moba inawachukua zaidi ya masaa 48 kusafiri kwa maji, lakini hapa inawachukua masaa 6 kufika kwao. Kwa hiyo itakuwa advantage sana kwao.